Naam, hali gani mtazamaji wa Bongo Boxing Safari? Ni siku nyingine adhimu ambayo inatukutanisha sisi watangazaji na nyinyi watazamaji. Lengo ni moja tu, ni kuelekea kuzungumza na mabondia mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wapo machampioni, lakini pia kuna mabondia ambao wanachipukia katika mchezo huu wa ngumi. Hao wote lengo letu sisi ni kuweza kuzungumza nao mawili matatu. Lengo ni kuweza kupata kile ambacho mnakihitaji mashabiki wa Bongo Boxing Safari. Na nikukumbushe, moja kati ya mchezo ambao hauhitaji bla bla ama maneno mengi ni mchezo wa ngumi, ndondi ama masumbwi, wabongo wanapenda kuita hivyo. Na leo nimefunga safari mpaka Mburahati Barafu. Unajua nimekuja kuzungumza na nani? Nimekuja kuzungumza na Simba wa Mburahati. Huyu ni Suleiman Kidunda. Bana, nina mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza naye Suleiman Kidunda. Nasema ni mara yangu ya kwanza kuweza kukutana naye, kwa hiyo nitataka kuweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Lengo ni moja tu, na wewe uweze kunufaika kuhusiana na kile ambacho anazungumza. Kama ilivyo ada na kawaida, usisahau kupita pale YouTube kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Instagram pale kama ulivyofanya kule YouTube. Usisahau pia kuweza kutufollow ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu Bongo Boxing Safari. Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Kipazaki mikono salama, Asha Kabuga nyuma ya kamera. Nazungumza na Suleiman Kidunda, le champion, na hapa nyuma kuna bango. Kabla sijaanza kuongea na yeye, nilisome kwanza ili bango, alafu nitakwenda kuzungumza na yeye. Ili bango bwana limeandikwa Championi Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini. Hayo ndo maneno ambayo yanasomeka katika hili bango. Hili bango bana limewekwa katika kijiwe hichi cha bodaboda ambacho watu wengi na vijana wengi wanakaa hapa kwa ajili ya kufanya shughuli zao ama kazi zao za kuhamisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa heshima kubwa wamemwekea hapa bango Suleiman Kidunda. Tuanzie kwanza na bango hili. Habari yako, lakini pia utueleze unajisikiaje vijana wenzako kukusapoti katika swala hili kubwa?
Kwanza naweza kusema hawa ndo ndugu zangu, hawa ndo yani kila kitu kwangu, kwa sababu mimi ndo mtaani kwangu.
Ndio.
Yani huku baada mimi kuzaliwa na nilizaliwa Songea, lakini makuzi yangu nimekulia huku.
Ndio.
Kwa hiyo kama nimekulia huku, hawa lazima wataniheshimu kwa kila kitu ambacho ninachokifanya, kwa sababu nikipigana mimi wao wanahangaika na kama wanapigana.
Ndio.
Kwa hiyo kuweka bango hivi ni heshima kubwa kupitia kwangu, na mimi nawapa heshima kubwa wao.
Ndio. Sawa bana, nilitaka nifahamu ni kwa namna gani anajisikia kuhusiana na hichi ambacho wanakifanya vijana wenzao, na sehemu yoyote ile ambayo unaona unafanya jambo la maendeleo na vijana wenzako wanakusapoti ama jamii kwa ujumla inakusapoti, basi sehemu hiyo hupaswi kuiacha. Na nilipofika hapa ameniuliza kuna vijana walikuwepo hapa wako wapi, nimwambia ametoka kidogo kwenye mihangaiko. Bana Suleiman Kidunda, muda mrefu kweli kweli, mashabiki wako ama tuseme wa Tanzania ambao wanapenda masumbwi wamekumisi, hawajakuona kwa muda mrefu ukipanda katika ringi pale kuweza kupambana. Utueleze kwanza ni kwa namna gani upo off ama upo nyumbani unajiandaa katika michuano mingine ambayo utaipata?
Mimi kwanza naweza nikakwambia mpaka sasa hivi nahisi na miezi kama miwili toka baada ya fight yangu, kwa sababu game ya mwisho nilicheza na Eric Kapia ambao tulicheza pale Mlimani City.
Ndio. Kapia. Ndio.
Nilimchezesha Ndombolo pale akacheza. Kwa hiyo huwaga mimi sinaga baya. Sinaga baya, ila sema nipo na vijana wenzangu tunafanya, na bado napokea ofa za watu wengi wengi kwamba mechi muda wote wakati wote utasikia tu bwana Kidunda mwezi fulani anaingia.
Ndio.
Kwa hiyo ni bado ni mwendelezo, kwamba bado mwendelezo wetu upo vile vile.
Ndio. Ndio. Sawa, nataka uniambie kwanza mitaa hii naona imepoa poa. Mchezo wa ngumi upoje kwa mitaa hii ya Mburahati Barafu?
Yaani hii naweza nikakwambia kwamba huko kujapoa.
Hakujapoa, mbona mtaa umepoa kabisa huu?
Huko kujapoa. Leo naona ndio maana nikaja hapa nikamwambia vipi vijana wangu wako wapi? Labda hii hali ya hewa kila mtu yupo katika mishemishe yake. Sasa unaona kama hivi ndugu zangu kijiwe chao cha bodaboda watulii wanaenda kusaka hela.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini kwamba mtaani kwangu bado kuna mabondia wengi ambao wengine chipukizi, ambao wengine nimewapa kwamba mwamsho mkubwa kwamba nao sasa hivi wanafanya mazoezi, wao wanafanya mazoezi imradi kuja katika game.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na imani baada kama miezi kadhaa hapa, baada ya hawezi tena ukasikia tena Kidunda, utasikia mabondia wengine, kwa sababu bado kuna mabondia wengi tu.
Ndio. Sawa, Suleiman Kidunda, nataka niku challenge kidogo alafu tuendelee. Kuna kigogo Kuna Mburahati, kuna Manzese, kuna Mabibo. Haya ni maeneo yanayosifika katika mchezo wa ndondi. Na katika maeneo yote haya yanashabiana, ni mitaa ambayo haiko mbali. Kwa upande wako mitaa hiyo ni mitaa gani ambayo unasema ngumi zimezaliwa na ngumi zimetoa mabondia wengi katika eneo hilo? Hata ukisema Mburahati sio mbaya.
Unajua kwamba mimi siwezi nikasema kwamba Mburahati kwamba eti ndo nanili, lakini kwamba mwenyewe naweza nikaisifia Mburahati kwa sababu yake mimi nimejifundishia ngumi Mburahati.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi jina nalipatia Mburahati.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hauwezi ukaniambia kwamba sehemu nyingine nikaikubali. Mimi lazima ndaikubali Mburahati, ambapo Mburahati barafu ndo nilipotokea mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi hapo, naanza kujifundisha, kuna gym moja iko chini hapo ambapo sasa hivi alikopo haina jina, bali tu nakumbuka kuna na blaza wetu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, ndio alikuwa anatufundisha, anaitwa Mosi Shabani.
Inaitwaje? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwamba huyu ndo katuchipua sisi.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba na mimi nataka niweke vizazi ambavyo vitakumbuka kwamba nao wametokea hapa Mburahati kama nilivyotokea mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mtaa wangu wa Mburahati na ukubali.
Anasema ndege wafananao huruka pamoja. Ndo kauli ya Waswahili, si ndio?
Kweli kabisa.
Marafiki zako ambao ni wa hapa Mburahati ni mabondia ama ni wanafanya shughuli zingine?
Wengi wao walikuwa wanafanya shughuli nyingine, kwa sababu ukiangalia Mburahati bondia au mtaa wetu wa Mburahati kwamba mimi ndio nilichomoza kuwa bondia, lakini mimi vile vile ndio sasa hivi kuna kizazi na kitayarisha ambacho nacho kije kushika mkonga wangu.
Ndio. Ndio. Kwamba unakiandaa
Ndio nakiandaa. Wapo yani hapa sasa hivi tu wametoka, ambapo wapo wengi, wapo wengi tu hapa wenyewe wana vibe, na bado kuna watoto wengine wadogo wadogo kiasi kwamba kama ungewakuta hapo ungesema da, huu mtaa baadaye utakuja kutisha sana.
mchana lazima watafute pesa. Ndio. Leo siku ya shule baba.
Leo si ndo kama hivyo siku ya shule, kwamba anachosema mimi nakuahidi utakuta mabondia wazuri wa Mburahati ambao kama hapa nitakwambia, na kila utachofanya kinatokea hapa. Kama mimi nikitoka kupima natokea Mburahati hapa hapa tulipokaa, ndo watu najaa.
Ndio. Ndio. Unatoka na tagi lako.
Yaani tagi langu hapa hapa linatoka. Kwa hiyo mimi ambao nawakubali vijana wangu na mimi wananikubali na siwezi nikawatupa. Kwa hiyo tunawapiga kwamba mimi natokaga Mburahati Barafu, mtaa kwa Shebe, ndo ambaye Kidunda ndo yuko huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu yote akwambia Kidunda anakaa huko, huyo ni muongo, mimi nakaa hapa.
Au sio?
Ndio maana utakuta bango langu, huwezi kukuta bango langu sehemu yote. Bango langu liko hapa na mizunguko yangu yote naifanyia hapa hapa Mburahati Barafu.
Sawa, kuna fight yoyote ambayo ulipoteza ukiwa hapa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ama katika nchi ya Tanzania?
Mimi mpaka sasa hivi sijawahi kupigwa.
Hujawahi kupigwa?
Sijawahi kupigwa.
Mtu nusu?
Nusu mtu nusu jini, jini makata. Sijawahi kupigwa. Mimi sijawahi kupigwa.
Sawa, tagi lako huwa linakuambia nini unavyoendeleza ama unavyokuwa na consistency ya ushindi? Bwana, unapoenda unachukua mkanda unarudi, unapoenda unachukua mkanda unarudi. Wanao wanakuambia nini hasa na wewe unawaahidi nini?
Kwanza vijana wangu tukienda kupiga kwanza kabla yani tukitaka kupima unajua kabisa kwamba wale watu wa Kidunda. Na waga wenyewe nakwambia tukishampiga mtu lazima uje kufunga dundo.
Wana ishara gani?
Kwa hiyo hapa mziki hadi ukiona anapigana tu, ukiona shampigia mtu njoo.
Kwa mziki unalika.
Siku ya pili utakuta hapo amefunga mziki, vijana wangu wanafurahia ushindi wangu. Ndio kitu ambacho tunashirikiana na ndugu zangu hapa kwamba ambaye tunapendana, tunataniana, sio kwamba wewe ndio bondia upende kutaniana na mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwenyewe unaona ulivyofika tu hapa, uko ukasikia imetaniwa.
Nimefika umetaniwa hapa.
Kwa hiyo ndio uhalisia ambao nauishi mimi katika mtaa wangu kwamba hawaniogopi, wananipenda na mimi nawapenda.
Kiufupi unaishi na watu vizuri.
Utakuta hata mtoto mdogo shangaa akanitania.
Suleiman Kidunda, nataka nikuulize swali moja ambalo litakuwa lina maslahi kwa mashabiki zako. Pengine unaona kwa upande wako kazi yako ambayo unaifanya imekuchagiza kwa namna gani katika kukuweka imara, lakini pia kuhakikisha unaendelea kuwa championi wa muda wote katika mchezo huu wa masumbwi?
Kwanza mimi napenda kwamba unajua ninapokuwa na mechi wakubwa zangu ndo wengi wananisupport.
Ndio.
Kwa sababu mimi najua acha kuwakilisha huku, lakini vile vile nabeba bendera mbili, nabeba bendera ya jeshi, nabeba bendera ya taifa.
Ndio. Ndio.
Na kama nikipigana na Mtanzania mwenzangu basi ujue wazi kwamba nabeba bendera ya jeshi.
Moja.
Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba wakubwa zangu ndo wananisupport asilimia kubwa sana.
Ndio.
Na bila wao na mimi nisingekuwa hapa sasa hivi mpaka watu wananitambua kwamba Kidunda.
Ndio.
Kwa hiyo vile vile napenda sana kuwakubali.
Ndio.
Nakubali sana na Mungu awazidi tena kuwapa moyo, wazidi tena kunipa hope kubwa pita hii, na wazidi kuniwekea morali mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Sawa. Kuna maneno ambayo mashabiki wametamani kuyafahamu, lakini inaweza ikawa ndo sehemu ya kwanza wanaizungumzia baada ya ile fight yako uliopigana pale. Watu wanataka kufahamu pambano lako dhidi ya yule Mkongo ambaye anaishi South Africa.
Ilikuwaje kuwaje ama ni kwa namna gani lilivunjika? Pengine hapo unaweza ukafunguka na ukatueleza.
Mimi hapa nitakwambia kwamba kiufupi, ile kiufupi ni matatizo. Unajua binadamu kaumbiwa matatizo, na huwezi kuambia kwamba kesho nikiamka mimi nitakuwa mzima. Wote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata kwamba ukiamka lazima ushukuru Mwenyezi Mungu akuamsha salama.
Sahihi.
Ile game mimi nilikuwa katika maandalizi mazuri tu.
Ndio.
Nakumbuka maandalizi yangu nilienda kuyafanyia Mtwara na kule nilifanya mazoezi, lakini baada ya kama wiki kadhaa nilishikwa na malaria, ambayo malaria ilinibana, basi ikatokea kwamba wakaagwa na nili katika kuagwa, lakini kwamba ikashindikanika, basi mimi nikawa mgonjwa, sikuweza kucheza ile mechi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba ni matatizo na wakubwa zangu wenyewe ndio walinisimamia, kwa sababu najua matatizo yote niliyopata, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yaliisha vizuri.
Ndio. Sawa, watu wanatamani kusikia kutoka kwako Suleiman Kidunda, lini anaingia ulingoni, lini anakwenda kuipeperusha tena bendera ya Tanzania na bendera ya jeshi la wananchi wa Tanzania?
Mimi nachosema kwamba bado kwamba muda wote wakati wote watu watasikia, kwa sababu bado napokea ofa nyingi kutoka kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa siwezi nikazungumzia kwamba nacheza na bondia fulani, nacheza na bondia fulani, hapana. Ofa nyingi zinakuja, tunakaa tunajadili, watapofikiana basi kama kawaida. Tunafanya kazi.
Nusu mtu
Nusu jini, jini makata.
au sio? Mdogo wako Kiboma anakwenda kupigana mpambano wa kwanza.
Hatuna baya.
Ongea naye kupitia Bongo Boxing Safari, lakini pia mpe hope, wewe ni championi, avae kile ambacho wewe unakifanya muda na wakati wote ukiwepo ulingoni.
Kwanza cha kwanza namkabidhi kiatu changu kwamba
Kitamtosha?
ndapopita
Asijakawa Mario, kivaa kiatu changu.
mimi na hakika naye atapita humo humo.
Ndio.
Na uzuri wake na mimi nitakupo pale, basi akiharibiki kitu.
Ndio.
Ndawasupport tu wadogo zangu kokote pale, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Nikushukuru sana Suleiman Kidunda.
Bwana nashukuru sana.
Bana, huyo ni championi wa Mburahati Barafu. Unazungumza na Suleiman Kidunda, bonge moja la championi ambaye hajawahi kupoteza katika ulingo. Yeye ndiye ambaye anapeperusha bendera mbili anapokwenda katika michuano ya kimataifa katika mchezo huu wa masumbwi. Bendera ya Tanzania, bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bendera ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Huyo ndio Suleiman Kidunda. Hii ni Bongo Boxing Safari. Fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya upate updates na wa kwanza kupata taarifa kutoka nasi. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni Hamis JR underscore. Asha Kabuga nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Bongo Boxing Safari. Bye bye.